Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote daima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tufungue Biblia zetu katika kitabu ya Waebrania. Waebrania ni pale ndipo tutaweza kutosha somo yetu ya siku ya leo ambayo itaweza kutusaidia. Sura 12, Waebrania sura 12, shairi la kwanza na la pili, alafu tutavukia ku verse ya 14, ni pale ndipo tutaweza kutosha somo letu la siku ya leo. Naongoza usomi katika kitabu ya Waebrania sura 12 mstari wa kwanza na wa pili, pia na shairi la 14. Naongoza katika jina la Yesu Kristo, amen. Nous donc aussi, puisque nous sommes entourés d'une grande nuée de témoins, rejetons tout fardeau et péché qui nous enveloppe si facilement et courons avec persévérance l'épreuve qui nous est proposée. Faisons-le en gardant le regard sur Jésus, qui fait naître la foi et l'amène à la perfection en échange de la joie qui lui était réservée. Il a souffert la croix en méprisant la bonté, la honte qui s'y attachait et s'est assis à la droite du trône de Dieu. 14. Recherchez la paix avec tous et la progression dans la sainteté. Sans elle, personne ne verra le Seigneur. Parole du Seigneur. Amen. Nimeweza kuongoza usomi katika maandiko haya, na zaidi sana Paul anazungumza na waamini, anawaonyesha mambo muhimu yanaweza kuwasaidia. Na Biblia, maandiko matakatifu yanasema kwa siku zile waamini walikuwa wanapitia découragement, walikuwa wanapitia mateso, walikuwa wanapitia manunguniko na maswali mengi. Ndipo Paulo akaandika akasema, ili muweze kutembea katika haki, muelewe ya kwamba Mungu iko pamoja nanyi. Mimi napenda hii shairi la kwanza, wakati anaonyesha hatuko sisi wenyewe, kuna wale waliotutangulia walichunga imani na leo wamefikia malengo makuu. Tuangalie namna jinsi tunavyotembea. Nilipenda kitu kimoja mahali hapa kwenye shairi hili la kwanza, wakati anaandika anasema, rejetons donc tout ce qui nous empêche d'avancer. Rejetons le péché qui nous enveloppe si facilement. Kisha anasema na tufikie lengo ya kutimiza jukumu ambayo tunayo. Tujifunze nini? Asubuhi ya leo tunataka jifunza vitu vitatu katika haya mashairi matatu ambayo tumeweza kusoma ndani yake. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu tuweze kujifunza kwa asubuhi ya leo, elewa ya kwamba hatuko sisi wenyewe katika safari. Waliotutangulia walianza na walimaliza salama. Tuseme nini? Nous sommes aussi dans la course ya kuenda mbinguni, lakini hatuko sisi wenyewe. Kuna wale waliopitia mateso, kuliko yale tunayoyapitia, lakini walichunga imani na waliitwa washindi. Jambo la pili, kama tunapenda tufikie malengo, tuelewe ya kwamba tuachane na kila kitu kinaweza kutuzuia kufika. Nilipenda Kifaransa wakati nasema rejetons donc tout ce qui nous empêche d'avancer. Sijui katika huduma yako nini saa unaiwazaka yako inaacha unakuwa na stress na kuendelea inakuwa problem. Peu importe maneno ya watu, rejetons donc tout ce qui nous empêche d'avancer. Jambo la tatu ambalo nataka tuweze kulielewa katika somo yetu ya siku ya leo, rejetons donc tout le péché qui nous enveloppe si facilement. Sijui ni zambi gani inazoea kuya katika maisha yako kwa wepesi. Débarrassons-nous. Nilipenda français ya Semeur na zingine zimwa zilisema débarrassons-nous de tout fardeau. Débarrassons-nous de tout fardeau. Ukisoma Biblia, maandiko matakatifu kwa lugha yake ya Kiebrania, hii fardeau ambayo inazungumziwa hapa haiko zambi, lakini ni kila mzigo yenaweza kuzuia kuendelea mbele. Haleluya. Na nilipenda huyu Paulo wakati alikuwa na hii peuple, alipenda kuwapatia illustration ya mtu mwenye iko mstade. Anaweza kuwa neko na kamai mu mikono katamsaidia ndiyo, lakini kanaweza acha asiweze kukimbia katika wepesi. Peut-être ile fardeau nilipenda ilisemeka ke ni charge. En fait, c'est tout ce qui nous empêche de courir avec liberté. Peut-être ça unaangalia vipato ya pesa nyoko nayo inacho nasema kose hii projet haitawezekana. Ah ah, débarrassez-vous de tout ce qui vous empêche d'avancer. Sijui ni fardeau gani, ni manse fulani, peut-être kuna ma inquiétude, unajiposer beaucoup de questions. Oh, débarrassons-nous donc de tout ce qui nous empêche d'avancer. Hii fardeau inasemeka humu ni kila kitu kinaacha tusikuwe na furaha kwa wakati wowote. Wanadamu wanasemaka vya mingi kubisiporte kwa nguvu, lakini linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Alafu hivi vitu vitatu vinatusaidia kuendelea. Alafu ili tufikie sasa kiwango cha kujidébarrasser de toutes choses qui nous empêchent d'avancer, tufanye nini ili maneno yale yawezekane? Hapa kwenye shairi la 14 mahali ambapo tulisoma, Paulo anasema kitu cha kabambi sana kinaweza kutusaidia kuendelea. Anasema tafuteni salama na watu wote. Amen. Tafuteni salama na watu wote. Tusipotafuta, nilipenda ile terme gisi nasemeka chercher. Chercher ni kusema ya kwamba salama haiku yake ayo yenyewe, lazima mtu yeye peke afanye nini? Aitafute. Salama ni wakati umekubali Mungu yeye mwenyewe akusaidie na akuongoze uendelee. En fait, nilipenda version ya Semeur ayo ilisema hivi: faites tous vos efforts pour être en paix avec tout le monde. Ça veut dire kukuwa na salama ni effort. Nilipenda hii nyingine version inaambia cherchez à vivre en paix avec tout le monde et à mener une vie qui plaît à Dieu. Ça veut dire hii sanctification yenye Louis Segond anatupatia ni kutafuta namna ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu namna jinsi anavyotaka. Alafu kitu ambacho nakipenda ni mwa hii nyingine version iliniambia ya kwamba En cherchant la paix avec tout le monde, vous serez récompensés. Amen. Ni kusema ya kwamba kama unapenda vitu vitatu ambavyo tumevizungumzia, kitu cha kwanza, hatuko sisi wenyewe katika course. Kuna wale walitutangulia lakini walikuwa washindi. Kitu cha pili, débarrassons-nous de tout ce qui nous empêche d'avancer. Kitu cha tatu, rejetons toutes choses, tout le péché qui nous enveloppe si facilement. Na tumesema vitu viwili vya kumaliza somo yetu. Cha kwanza, tujihakikishia kwamba tumefanya maeforo kwa kutafuta salama na watu wote. Na kitu cha pili ambacho ni muhimu, tufanye nini ili tuendelee? Lazima tutafute maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu akitusaidia kwa hili, tutaendelea. Sababu na Yesu Kristo naye alisemaka mkitabu ya Mathayo 5:9, anasema kama haujui kutafuta salama na watu wote, hauyakuwa mwana wa Mungu. Ni kusema preuve ya kukuwa mwana wa Mungu ni kutafuta salama na watu wote. Daudi naye akasema uache mabaya ukatende mema, tafuta salama na kuifuata. Kutafuta salama ni responsabilité. Kutafuta salama ni occasion yenye wewe peke unafanya ili uendelee mbele. Alafu Mungu atusaidie katika asubuhi ya leo, mahali pote ambapo utaendaka, tafuta salama na watu wote, na Mungu atakusaidia. Mungu abariki neno lake. Amen.